Hello. Hey, mambo? Poa. Ah, umeamkaje? Ah, pia mi niko salama, nashukuru Mungu. Nimeamka tu vizuri. Tunapata shida sana kwenye haya maisha. Umri huu tunastahili tuwe tuko shule sana, lakini tumekosa karo.
Hakuna shida, Mungu yupo, ipo siku tutasoma.
Habari zenu?
Nzuri.
Mimi ni mgeni maeneo haya, nimetoka mjini lakini nimekuja huku kijijini. Naulizia kwa Steve, sijui kama wapafahamu.
Ah, dada. Kwa Steve kule bondeni.
Ndio.
Kaka, nimeongea na mjomba na amesema atatusaidia.
Kaka, ni jambo zuri, ila atatusaidiaje?
Amesema ataenda kuongea na Steve.
Basi ni sawa, hilo ni jambo zuri.
Akienda kuongea naye itakuwa vizuri sana, mimi nitafurahi sana, ili na sisi basi tuendelee na masomo shuleni na sisi.
Acha nimjaribu na ile namba nyingine kama nitampata. Hii nayo mteja. Eh. Hapana.
Ujue wewe ndio uko karibu huko, ukishuka unaenda tayari.
Hapana, mimi naogopa. Wewe nenda tu.
Sasa ogopa nini mke wangu?
Mimi naogopa. So jua tena sijazoea huko, weza kuwa ni
Hiyo ni mission ni serious. Na mtu kule anagonga.
kamwangalie, mimi siendi.
Nikusaidieje?
Kwanza samahani sana. Habari za asubuhi.
Ni nzuri sana. Sijui za kwako.
Salama.
Ehe, nikusaidieje?
Samahani sana kwa kufika nyumbani kwako asubuhi.
Unaweza kujielezea?
Jina langu naitwa Neema. Mpaka nafika hapa, naomba kazi.
Ah, kazi hapa si kitu cha kupeana mlangoni kama pesa ya ombaomba. Hivyo karibu ndani tuzungumze zaidi. Ah, karibu kae.
Asante.
Sasa mke wangu, yule mwenye alikuwa anabisha pale nje ni yule, na nimefanikiwa kupata baadhi ya maelezo mafupi kutoka kwake. Ah, kwa alivyonielezea anaomba kazi.
Anaomba kazi
Ndiyo, naomba kazi.
Sawa, kama unaomba kazi, uko na kitambulisho?
Sina. Nilitoka shule darasa la saba. Sasa mama yangu alilazwa hospitali ya mkoa. Anahitaji dawa yenye gharama ya 50,000 kabla ya kesho asubuhi. Kwa hiyo naomba hiyo pesa niwatumie, alafu nitafanya kazi hapa kwa ajili ya kulipa deni.
hospitali kesho asubuhi. Unadhani mume wangu ni kama ATM hapa?
Lakini sipendi kuona ndoto zikifa. Wanaosema siwezi na wasikia, naweka imani juu kuliko jana.
Watoto wangu, kaeni chini kidogo niwaambie neno moja tu.
Nitafika tu baby,
Mimi sina mali ya kuwaachia, shamba letu ni dogo. Mimi ninavuja jasho kila siku ili mpate chakula, lakini naomba mnisikize kwa umakini sana. Kitu kimoja naweza kuwapa, hakuna mwizi anayeweza kuwanyang'anya hiyo elimu. Kwa hiyo someni kwa bidii watoto wangu, kitabu ndio jembe lenu na kalamu ndio panga lenu. Na pia msisubiri msaada kutoka kwa mtu, maana mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kama mnajifanya mnacheza shuleni leo, kesho mtakuwa mnalia mlangoni kama mimi. Mimi sitaki mniletee pesa, ninachotaka majina yenu niyaone kwenye bodi Ya waliofaulu. Hapo ndipo nitakapojua mateso yangu hayakuwa ya bure.
Sio kama namwona kama yatima. Nawaomba kama nafasi yangu ya mwisho. Kama mtanikataa, basi nitarudi mtaani.
Mke wangu, nimeamua kumpa Neema nafasi, lakini kumbuka hili ni jaribio.
Wewe ni mke wangu na mwenye nyumba hii. Kitu chochote kikienda wrong, wewe ndiye utakayekuwa kwanza kunipa taarifa. Sawa?
Sawa mume wangu, nakuelewa.
Okay, mimi naenda kazini, lakini nitamwonyesha sehemu za kufanya kazi. Nitarudi mapema.
Sawa mama, tutaenda shuleni kwa bidii na tutasoma kwa bidii.
Ni sawa wanangu, nawaombea.
Dada, tuwahi shuleni maana tunachelewa.
Watoto wangu,
Naam mama.
Njoni kidogo. Watoto wangu, nimewaita hapa, kuna jambo muhimu sana nataka niwaambie.
Jambo gani mama? Unaweza ukatuambia?
Mwanzo Shukrani yuko wapi?
Ameondoka asubuhi, lakini sasa hivi bado hajarudi.
Kama mnavyojua, nilitoka hapa nyumbani kwenda kutafuta kazi, lakini sikufanikiwa. Kwa hiyo imenibidi nirudi, lakini msijali na huu maskini wetu wa leo, maana mvumilivu hula mbivu. Siku moja Mungu atatutoa hapa na nyinyi mtanifanya nijivunie. Nitapambana ili mrudi shule, na mkifanikiwa kurudi shule, someni kwa bidii, kesho yetu iko njema.
Sawa mama, tumekuelewa.
Namaliza kuosha hivyo vyombo. Subiri hapo. Ngoja. Osha na hivyo. Niangalie. Nadhani tumekuajiri hapa kwa huruma. Nimekwambia oshe vyombo. Inama oshe vyombo haraka. Hapa ni shule yangu na mimi ndiye mwalimu. Ukipepesa utarudi mtaani ulikotoka. Mbavu wewe. Bado unaniangalia? Si nimekwambia oshe vyombo.
Madam, naomba nisamehe sana kama nimekosea, lakini pia mimi ni binadamu. Nimekuja kufanya kazi, sikuja hapa kuchukizwa, na pia wananipa kazi nyingi sana. Je, makosa yangu ni kuzaliwa maskini?
Kaa kimya, sauti yako inachosha masikio yangu. Zima hicho kinywa chako kabla sijakuzima mwenyewe.
Endelea kuosha vyombo, mshenzi wewe.
Mahindi yangu inakuwa si sana, lakini itapata chakula hapa.
Mama huyo. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Salama, umekuja saa ngapi mama?
Nimekuja toka asubuhi. Kwani wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa chuga chuga mahali hivi, so sasa ndo narudi Keja.
Basi karibu. Lakini pia nimerudi nyumbani, sikufanikiwa kupata kazi.
Haina noma, lakini kuna ujumbe fulani nataka kupasha mama.
Uko na ujumbe gani mwanangu? Niambie.
Kuna yule bwana Steve yule alisema nakuhitaji, na hata sasa hii kama mama unaweza ukaenda yani. So kama uko na muda mama, unaweza ukafika kwake huyo Steve.
Kwa leo sina muda, labda nimpitie kesho kutwa.
Basi haina noma madhe, acha mimi basi chuga chuga.
Haya.
Vipi bwana?
Shwari vipi?
Salama sana. Kaka. Najua maisha yanakuchosha sana, lakini bangi haitatua mizigo yako, itakuongezea tu. Leo unacheka nayo, lakini kesho itakudhoofisha akili, mwili na afya yako kaka. Nakusihi jaribu kuacha tu kidogo kidogo. Tafuta kitu cha kufanya hata kidogo, ili akili yako iwe busy. Kesho yako iko mikononi mwako, usiharibu kwa moshi wa dakika 5 tu.
Wewe acha kunizengua bwana. Hiyo sio maisha yako, chekecha.
Habari? Wenyewe wapo?
Ndio, wako ndani.
Okay, sawa. Wenyewe? Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri.
Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa namhitaji bwana wa hii nyumba kama naweza nikampata.
Kwa sasa hawezi mpata. Amewahi kazini, labda upitie wakati mwingine.
Okay, sawa. Ubaki na siku njema basi.
Sawa, kwako pia.
Rudi.
Yeah, nimerudi.
Karibu mume wangu.
Asante. Neema yuko wapi Neema?
Yuko huko nje, nilikuwa yafua.
Oh. Namuonaje lakini? Anafanya kazi vizuri?
Kawaida, kazi lazima afanye vizuri.
Okay. Lakini pia mimi nimependa sana uwepo wa Neema hapa, sababu anakusaidia kazi.
Ndiyo, anafanya kazi vizuri. Lakini mume wangu, mimi nilikuwa sihitaji mfanyikazi hapa. Si mimi kazi zote nilikuwa nafanya. Mtu anatoka from nowhere huko, unakuja unamwajiri hivi hivi.
Mke wangu, mimi sioni kuna makosa. Uzuri nimefika nyumbani, nimekuta nyumba iko shwari na pia wewe uko salama. Unajua nini mke wangu? Kila ninapotoka kazini na kukukuta wewe uko salama, unanipunguzia hata. Yaani uchovu wote unaniisha kabisa. Wewe ndio furaha yangu.
Asante sana mume wangu. Lakini kuna kijana amepitia hapa nyumbani. Amekuulizia lakini nimemwambia apitie wakati mwingine.
Sawa sawa, kwa sababu hata mimi mwenyewe kesho siendi kazini, utanikuta hapa. Acha mimi nijilaze hapa, lakini nahisi njaa sana. Singenipikia tu. Au unaonaje ukamwambia mfanyakazi?
Ah, huu si huko, atakupikia tu.
Lakini mke wangu, si unamsaidia kazi nyingine tu.
Ah, namsaidia lakini kwa ili atapika yeye, mimi nahitaji kupumzika naye.
Kwanza napike ili nione chakula chake kama ni tamu kama wewe.
Kabisa.
Sawa, mwambie harakishe basi. Niko ndani.
Sawa.
Hatimaye nimepumzika. Mke wangu ananipenda, pia mimi nampenda sana. Lakini yule dada wa kazi huyu amekuja kunisaidia sana. Hatimaye mke wangu atapumzika kufanya kazi nyingi, kwa sababu kuna kufagia, kuna kuosha nguo. Lakini dada wa kazi venye yuko hapa ndani imekuwa msaada mkubwa sana. Na pia namuonea huruma sana, kwa sababu yale mambo alionizungumzia pale mwanzo kwa kweli yanaumiza sana, ila ni sawa.
Wewe ukimaliza kufua utaingia ndani uandae chakula.
Wewe mwanamke, umeniajiri hapa nikusaidie na mimi nifaidike au kunyanyasa? Na pia ukiendelea kunivunja moyo kila siku, ipo siku nitakujibu. Na wakati huo utanipenda kabisa.
Unanijibu mimi? Wewe?
Ndiyo mimi, kwa sababu uchungu una kikomo.